Okay, sawa. Mimi naitwa Godfrey Wasonga, ni wakili wa kujitegemea ambao nawatetea watuhumiwa ambao akina Nyundo na wenzake akina Clinton. Nafikiri mwandishi wa habari mmoja ameniuliza kwamba nini ambacho kimejiri leo. Leo tulikuwa tunamalizia ushahidi wa jana ambapo bwana Alfred alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake. Yeye ni expert, yani yeye ni mtaalamu wa mambo ya uchunguzi wa kisayansi wa simu kutoka makao makuu ya polisi Dar es Salaam. Sasa amemalizia na mawakili, sisi tumepata nafasi ya kumhoji kwa niaba ya washtakiwa, na tulikuwa na shahidi mwingine ambaye ni daktari, ambaye naye daktari ni wa general, ametoa ushahidi wake na amemaliza kwa maana ya kuuliza maswali. Kwa shauri hili limeahirishwa mpaka kesho saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuendelea kusikiliza mashahidi wengine. Shahidi ambayo tulianza naye jana tulimaliza saa 9. Huyu mwingine daktari ambaye anasema alimpima mgonjwa, yeye tumefanya naye baada ya saa 9, kuanzia saa 10 hivi mpaka muda huu ambao mnaona tunatoka mahakamani. Tumeshamaliza. Kwa kesho tunatarajia kupata mashahidi wengine. Hatuwezi tukajua kwa sababu kesi ni ya upande wa serikali na wao ndio wanajua wataleta mashahidi wangapi na ni akina nani. Shahidi wa kwanza anaitwa Alfred, yeye ni askari polisi ambaye ni mtaalamu wa uchunguzi wa kisayansi kwa mambo ya mtandao, yani simu na device zingine kama kompyuta, ndio taaluma yake.
Asante, labda mwenendo wa kesi ukoje?
Mwenendo wa kesi ni tofauti sana na jinsi ambavyo inaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Unapofika mahakamani, kesi inatakiwa ziendeshwe kwa mfumo, kwa kufuata utaratibu wa kuleta mashahidi. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni 50-50 kwa sababu kuna mapungufu mengi upande wao na kuna strength. Yani kuna vitu wanavyo vizuri lakini kuna mapungufu. Hakuna kesi ambayo haikosi mapungufu. Sasa hakimu ndo anafanyia kazi hayo mapungufu ambayo yapo na yale ambayo wameweza kuyajenga. Kwa hiyo ni kujenga hoja. Kwa upande wa wanasheria sisi tunazidiana kwenye kujenga hoja. Jenga hoja vizuri unashinda kesi. Lalamikiwa kwa mujibu wa mtiririko jinsi ulivyo ni kwamba walikuwa watu 6, lakini ambao wameweza kukamatwa ni watu 4. Kwa hiyo tunaendelea na watu 4. Na kwa sababu mpelelezi hajaletwa, kwa hiyo tuiachie kwanza wao upande wa serikali, upande wa jamhuri walete. Watakapoleta mpelelezi ndio tutamuuliza hayo maswali. Sheria inamruhusu mtu yoyote aweze kutafuta haki. Sisi chama cha mawakili ndo kazi yetu, ndo maana tunakuwa tumegawanyika. Kama ambavyo tukienda chuo kuna wengine wanaenda kufanya kazi kama master attorney, wengine wanakuwa mahakimu, wengine wanapata nafasi ya kuteuliwa kuwa majaji, mwanasheria mkuu wa serikali. Ndo mgawanyiko. Kwa hiyo kesi moja si ajabu ukaona mmoja anatetea mtuhumiwa, ndo kazi yetu, kwa sababu mtuhumiwa hawezi kwenda kutafuta wakili kutoka nchi nyingine. Kwa kama TLS wao kwenye baraza wameamua kwamba wataungana na upande wa serikali, ni haki yao, lakini maamuzi hayo huwa yanatakiwa kupitia kwenye vikao, sio mtu mmoja atamke kwenye vikao. Kama kuna vikao vimeamua hivyo ni sawa.